Alright, karibu sana msikilizaji wa Rom TV Live. Ni siku ambayo ilikuwa imesubiriwa sana na Watanzania kushuhudia Taifa Stars wakicheza na timu ambayo ilifika nusu fainali kwenye kombe la dunia mwaka 2022. Taifa Stars wanayo confidence kwamba wametoka kushinda mchezo wao wa kwanza kabisa dhidi ya Niger ugenini baada ya kumfunga Niger goli 1-0, na sasa walikuwa wamesubiriwa kwenye uwanja wao hapa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa na timu ya taifa ya Morocco. Ukijaribu kuangalia takwimu kati ya timu za taifa hizi mbili, Morocco na Taifa Stars, yaani Tanzania, ni kwamba kwenye michezo minne ambayo wameliwahi kukutana timu hizi, Morocco amefanikiwa kushinda mara tatu na Tanzania alifanikiwa kushinda mara moja, ambapo tulishuhudia Tanzania ushindi wake huo alishinda mabao 3-1 na akiwa ndo mwenyeji wa mchezo huo. Tunakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 2013 mwezi wa tatu, na mwezi wa sita mwaka huo huo 2013 Morocco walilipa kwa kumfunga Taifa Stars magoli 2-1, ambapo pia tulishuhudia Taifa Stars anapata kadi nyekundu, na pia Morocco kipindi akiwa ugenini alipata kadi nyekundu. Je, hiyo rekodi itajirudia siku ya leo Tanzania ashinde na Morocco apate kadi nyekundu au la? Lakini ukijaribu kuangalia kwa kipindi hicho ni muda mrefu sana umepita. Ilikuwa ni mwaka 2010, Morocco alimfunga Tanzania akiwa hapa uwanja wa nyumbani, alimfunga Tanzania goli 1-0. Ukijaribu kuangalia kwenye history, Morocco pia hana rekodi nzuri kwenye ushindi akiwa ugenini, akiwa anacheza na timu ya taifa yoyote ile. Rekodi yake sio nzuri sana, lakini ukijaribu kulinganisha Morocco ya sasa hivi na Morocco ya kipindi hicho akiwa anacheza na Taifa Stars, unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa sana, ambapo tunashuhudia sasa hivi Morocco wana wachezaji wanaochezea vilabu vikubwa duniani kama vile Paris Saint-Germain, ambao wanaye mchezaji anaitwa Hakimi, Achraf Hakimi ambaye anacheza kama right back, wakati mwingine anacheza kama right wing, lakini huyo ni mchezaji ambaye tunamjua vyema kabisa na history nzuri kwenye kikosi cha Paris Saint-Germain PSG, na ni key player kwenye kikosi hicho. Lakini pia tunashuhudia kuna mchezaji anaitwa Amrabat ambaye anachezea Manchester United, na wakati huo huo yupo kwenye mkopo kutokea timu ya Fiorentina. Vilabu vyote hivyo ninavyovitaja ni vilabu vikubwa, sio vigeni kwenye masikio yako, na aliwahi kuchezea timu inaitwa Verona. Lakini pia ukijaribu kuangalia kuna mchezaji mwingine anaitwa Hakim Ziyech ambaye kwa sasa anacheza Galatasaray kwenye mkopo akitokea timu ya Chelsea ambayo inashiriki ligi kuu ya soka ya England, English Premier League. Huyo ni Hakim Ziyech, ni mchezaji ambaye pia mnamfahamu vizuri. Morocco ni timu yenye ubora sana ukijaribu kulinganisha kikosi chake cha wachezaji wa Morocco na kikosi cha Tanzania. Ukijaribu kuangalia kwa Tanzania tunawategemea sana mchezaji kama Simon Msuva, Mbwana Ally Samatta, kuna mchezaji kama Feisal Salum, Feitoto. Sasa ukijaribu kulinganisha pia defense line ya Taifa Stars na defense line ya Morocco, unaangalia ubora una utofauti mkubwa sana. Na ukiingia kwenye ranking ya timu hizi mbili za taifa kwenye ubora wa viwango vya FIFA, FIFA rankings, Morocco anachukua nafasi ya 13 kwenye ubora wa timu, lakini Tanzania anachukua nafasi ya 121. Ukijaribu kuangalia wametupiga gepu kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tunakwenda kucheza mchezo huu Tanzania tukiwa tunajua kwamba tunacheza na timu yenye ubora wa hali ya juu sana. Na kwenye betting tips kwa wale wanaoweka mikeka ni kwamba Morocco mpaka sasa hivi kupata ushindi ana odds ya 1.40, yani 1.40, wakati Tanzania na odds 8 Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo tunakwenda kucheza na timu ya taifa ambayo ina ubora wa hali ya juu hata kwenye viwango vya wachezaji. Morocco kwenye namna wanavyolipa wachezaji wake, wachezaji walio wengi wanachezea vilabu vya nje. Ukijaribu kuangalia huyo Hakim Ziyech yuko Galatasaray, Galatasaray anashiriki UEFA Champions League kwenye grupu moja na Bayern Munich, Manchester United. Amrabat yuko Manchester United, Manchester United anashiriki UEFA Champions League. Kwa hiyo wachezaji hao wana experience kubwa, ukienda kuwalinganisha na strikers wa Tanzania, basi ujue mambo ni magumu sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu prediction ninaona mimi ni Mtanzania, lakini kiukweli mechi ni ngumu. Ukiwa una bet unampa double chance Morocco, maanake kuna uwezekano mkubwa wa kushinda, na akipoteza basi inaweza ikawa ni sare. Alright, tukijaribu kuangalia kwa upande wa Tanzania wana confidence ya kutoka kushinda mechi yao ya kwanza, na hii ni mechi ya kwanza kwa upande wa Morocco. Kwa hiyo nao wanahitaji wapate confidence kwa kuanza vizuri kwenye kundi E. Na sasa sina la ziada mpaka hapo. Naweza nikasema hizo statistics nilizokupatia zinaweza zikakusaidia kwenye maamuzi yako ya kufanya ubashiri au kuweza kujadili na mwenzako. Ukienda kuwatch mechi hii unakuwa una updates nzuri kuhusiana na mchezo huu. Thank you so much. This is Rom TV Live. Bye bye for now. Welcome once more.